Sema hapa hakuna maji, ina malipo yake. Hata ukiona mwenzako kila siku unamwona kanisani anakuja na shati moja, na wewe una daza hata zingine zinaliona panya, unaziweka tu, eti hii ni ya Krismasi, hii sijui ni ya Pasaka, hii ni ya Jumapili, Jumapili. Ina malipo yake. Yesu atamimina panya hapo ndani ya hiyo draw, ziliwe zile favorite ziliwe. Ukija alafu zingine zitaliwa bila wewe kuwa na ufahamu. Ukija ndo tutakuambia hapa, ndugu, hii shati unajua imeliwa na panya. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu soma Wagalatia 6 mstari wa kwanza hadi 7.
Wagalatia 6 mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, nanyi mlio wa roho, mrejezeni upya mtu huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Kumbe hapo pia kuna kazi. Hiyo ni kazi. Yaani muona mwenzako amerudi nyuma, alikuwa ni mwimbaji mzuri, amerudi nyuma, unaenda unamregesha kwa upole, lakini uko ndani yake. Ndio maana pia ukijiangalia wewe mwenyewe, kwa sababu anaweza kukumeza na wewe. Yaani unaweza saidia mtu, yeye pia anakufuta huko shimoni, anakuambia tuwe sote. Ndio maana unaambiwa ukijiangalia wewe mwenyewe. Tuendelee.
Inasema, mkichukuliana mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo.
Mkichukuliana mizigo, leo mimi naweza amua ni nani ambaye anaweza jitolea akasema leo mimi leo siku ya leo nafunga kwa ajili ya Anderson, si ama nafunga kwa ajili ya Job, nafunga kwa ajili ya mama fulani. Huko ndio kubebeana mizigo. Na wakati utakapojitolea kusema unafunga kwa ajili ya mtu fulani, Yesu atakufunulia mengi ya rohoni.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Tuendelee msomaji wangu.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu
Maana mtu akijiona ni kitu,
naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Mstari wa 4, lakini kila mtu
Lakini kila mtu sasa, hapo sikiliza hiyo point, umeshakuwa kazi Lakini kila mtu
na aipime kazi yake mwenyewe,
na haipime kazi yake.
ndipo atakapokuwa.
Piga pause. Ipime hiyo kazi yako. Wewe ni je, kazi yako ni kuja na kutoa watu katika kusanyiko? Ipime. Wewe je, kazi yako ni kuja na kujenga watu? Ipime. Wewe je, kazi yako ni kuja na kufuata taratibu za Roho? Ipime. Kazi yake, kazi yake. Kila mtu hapa ana kazi yake. Anderson ana kazi yake, Kioko ana kazi yake. Hapa kila mtu, ndio maana tumeunganika ili tuunganishe mwili wa Kristo.
Kristo.
Kazi ya kidole si kazi ya mguu. Sasa kila mtu ukitatiza huu mwili wa Kristo, kumbuka wewe una malipo yako. Tuendelee.
Mstari wa 4, lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake,
Ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu. Wakati gani? Wakati umenyakuliwa. Umwambie Bwana, hakika kweli kumbe kazi yangu imenizalia haya. Hapo utajisifu.
ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Mstari wa 5, maana kila mtu atachukua furusi lake mwenyewe.
Ndio maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Ukiwa umebeba furushi la masengenyo, ukiwa umebeba furushi la kutatiza kusanyiko, ukiwa umebeba furushi la kuombea watu, hilo furushi, kwa sababu kazi ni kazi tu. Hata wezi si wanasema wako kazini, hata makahaba si wanasema wako kazini. Kwa hivyo si ni kazi. Kwa hivyo kazi ni kazi. Hata hilo furushi lako limebeba nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 6, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake.
Tosha huko kwengine, watajisomea kwengine, mambo mengine tunayaachia hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo ujue katika kila kazi, ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, kazi ya Bwana ifanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Hey, kazi ya Bwana wetu ifanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Hey, amina.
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 Hey, kwa hivyo kazi ya Bwana unaifanya kivipi? Unaifanya kimaringo eti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Wakati wewe umeambiwa Mama Rebeka utahubiri Alhamisi, kwa sababu kuna kibanda chako hapo, sasa ni kama vile tumekukoroga, yani kama vile tumekuroga, unapiga mahesabu. Ndio sasa hiyo tena shetani huo ni muongo. Tunaona wakati umeteuliwa, umeambiwa utahubiri, si ndio? Una kibanda chako, wateja na shetani naye analeta wale wateja. Anaenda anaomba password kwa Yesu, anamwambia Bwana mfalme mkuu, hebu naomba niruhusu tu niongeze hao wateja, niangalie huyu mtu ambao kweli yuko tayari kuacha kazi kibanda chake akafunga akaenda katika ibada akafanya ile kazi niliyomuitia. Anaambia nenda, mimi namwamini mwanangu, kama vile Ayubu tu, nenda. Basi sasa hiyo wateja wanakuja shilingi 100, 200, 300. Ah, unasahau. Ngoja nimpigie mtumishi, ataelewa, ataelewa. Hello? Wajua mimi naona kama vile sita make it. Roho anakuangalia. Anakuangalia. Mimi naona vile sita make it. Sawa, kazi yake italala, itakuja mwingine na ataifanya. Kazi ya Yesu hailali. Wacha nikwambie hailali. Itakuja mwingine ataifanya. Lakini ole wako, kwa sababu siku nyingine tena utapewa nafasi, itakuwa sama mazoea ni wewe. Shetani ashajua mahali huo mtego. Umefungua huo mlango.
Amina.
Simu tu. Si kuna simu siku hizi. Hello. Unajua mwanangu, hata wengine yamkini ni wateule wanafika mahali mpaka wanadanganya kwa sababu ya kazi. Sababu ameona ameteuliwa kwa kazi fulani. Sasa anasema, unajua hata mwanangu, yani juzi mtoto wake alikuwa hajisikii vizuri, hata akamwombea amekuwa vizuri, lakini sasa ndo analeta kama story. Unajua hata juzi mtoto wangu aliamka si hajisikii vizuri sana, akaa nimwangalie angalie kidogo. Sasa mtumishi sita make it. Sawa mtumishi? Sawa, tutakuitisha, sawa kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ole wako, unacheza na nani? Unaambiwa hata mapepo wanaposikia jina la Yesu wanatetemeka.
Amina.
Mbona umtetemekee mfalme wako Yesu Kristo? Kazi yake unafanya naye mazoea. Yaani hiyo siku moja ni neema ya pekee. Watu wangapi wako hapo? Wangapi? Tena wahubiri labda hata kukuliko. Wangapi? Wewe huwezi jichukulia kama special. Unajua mimi wakati nikiamua nitahubiri, unasema hii ni neema ya pekee. Nikiangalia kina Mama Masabu ni wahubiri kuniliko, kina Anderson ni wahubiri, lakini mbona mimi nimeteuliwa mimi? Hey baba, hebu nishike mkono nisije nikajiaibisha hapo mbele. Ninasema hiyo siku lazima nijue, hata kama ni sababu nitabidi niombe kazi nifike.
Amen.
Ama nitafute sababu kazini, kwa sababu hiyo kazi ile na hii hivi ndio muhimu. Utapata mtu anakuambia mtumishi ataelewa, cheza tu. Na ni kweli ataelewa. Mtumishi ataelewa. Je, huyo baba Yesu Kristo atakuelewa? Tunaitumikisha hii miili yetu sana. Na ndio kuna siku moja nikawa nimekaa na huyu ndugu John, nikamwambia unajua wewe unamshangaa huyu Yesu. Tunaenda usiku na mchana tukifanya kazi usiku na mchana. Hakuna siku tushaifikiria tukasema leo sitaki kwenda kazi, nataka kupumzisha huu mwili. Ni nani ashaifikiria tu? Na niseme leo siendi kazi, sifanyi kazi yote, nataka nijipumzishe tu huu mwili. Hakuna.
Hakuna.
Sasa na Yesu ameshajua, ndio maana anataka, akitaka upumzishe huu mwili anakuletea ugonjwa. Kidogo tu. Ukisikia ugonjwa una sawa sawa unalala. Njooni mniombee, njooni mniombee. Kumbe ni huo mwili unaambiwa upumzike.
Amina.
Kwa sababu si wako, umepewa tu. Lakini umeutumikisha vibaya, si kwa kazi ya Yesu. Na ndio maana mtumishi hapa amesema ni nani ameshawahi konda akifanya kazi ya Yesu akasema nimekonda kwa ajili ya kazi ya Yesu? Hakuna. Lakini anakonda kwa sababu nini? Shida ambazo haziishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Hebu tupate sifa kidogo kwa ndugu yetu Anderson akija kusalimia kabisa. Amina. Simama, simama. Leo ibada ya leo acha iende kipekee. Karibu mtumishi Anderson. Mimi ndo nimemaliza hivi. Anderson anakuja kuchukua msikano na kusonga na mbele. Karibu mtumishi.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Kwangu nimetambua unanipenda Yesu.
Baba, nimetambua unanipenda.
Kwangu nimetambua unanipenda Baba.
Baba, nimetambua